Mpendwa mtazamaji wa channel pendwa ya Huduma ya Yesu Kristo na Ufalme wa Mungu, kukaribishe tena katika kipindi hiki cha kusikiliza neno la Mungu na kujifunza maneno ya Mungu. Tumekuwa tunafanya kazi ya kupeana taarifa mbalimbali zihusuzo ufalme. Kwa hiyo channel yetu inahusika na kutoa taarifa. Tumeanza na msingi wa Sabato, lakini baadaye utaona tunajadili mambo mengi kwa habari ya hasa ujio wa Yesu Kristo, kwa habari ya ufalme wa Mungu, maana ndiyo injili ambayo imepaswa tuihubiri sasa. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tena, uko nami mtumishi wa Mungu Mtume Charles Nsyuka, ili tuweze kujifunza. Asante wewe ambaye ulifuatilia sehemu ya kwanza ya Tulikosea Sabato na sehemu ya pili ya Tulikosea Sabato. Tuliona jinsi ambavyo Sabato kwa asili imewekwa kwa ajili ya wanadamu, si Israel peke yake, ni wanadamu wote. Kwa hiyo ni utambulisho wa wanadamu kwa Mungu kwamba hawa watu wanamwabudu Mungu aliye juu sana, yaani Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo unaona, ndiyo maana inawekwa kwenye zile amri 10 za Mungu na zile ni amri za milele, unaziona ziko hata katika sanduku la agano, katika mambo matatu yaliyowekwa ikiwemo kopo la mana pamoja na fimbo ya Haruni pamoja na zile mbao za amri. Kwa hiyo ni jambo la milele. Kwa hiyo watakatifu wote walio duniani, na haya yanathibitishwa tunapomuona Yesu Kristo anasema katika ile Mathayo sura ya 19, anaongea na yule tajiri. Utasoma wakati wako ukianzia mstari wa 16 utakwenda pale mpaka mstari wa 22. Lakini mimi nisome ule mstari wa 18, ile Mathayo 19. Akamwambia zipi? Yesu akamwambia ni hizi: usiue, usizini, usishuhudie uongo. Kwa pale juu mstari wa 17 Yesu anamwambia kwamba kwa nini kuniuliza habari ya wema? Mwema ni mmoja tu, lakini kama unataka kuingia katika uzima zishike amri. Kwa anazitaja baadhi ya amri. Kwa Yesu anaonyesha kwamba zile amri ni za milele, hazitanguliwi, kwa sababu ndiye aliyempa Musa. Kwa hiyo hawezi kuzitangua, ikiwemo hiyo siku ya kumwabudu Mungu, kwa maana ya siku ya Sabato. Kwa hiyo ni muhimu sana, kama nilivyosema, pia utambulisho wa ibada kwa Mungu unahusika moja kwa moja na siku, huwezi kupuuza. Ni lazima ihusike na siku. Kuna umuhimu, kuna siri kubwa sana katika hii siku. Kadri tunavyoendelea utakwenda kuona wewe mtazamaji wangu, popote pale ulipo ambapo unanitazama, utakwenda kuona jinsi ambavyo kuna siri kubwa ndani yake. Kwa hiyo amri ya nne inaonyesha katika ile Kutoka 20 inaonyesha kuitunza siku ya Bwana au kuiadhimisha siku ya Bwana ya Sabato. Kwa hiyo Sabato ilikuwa ni utambulisho wa taifa la Israeli kama kanisa la kwanza katika Agano la Kale. Kwa hiyo wao walikuwa wanatambulishwa na Mungu kwa kuiadhimisha Sabato, wanajitambulisha kwamba wanamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndio maana unaona katika ile Kutoka ile sura ya 31 ule mstari wa 13, nitasoma pale Kutoka 31:13, anasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Kwa hiyo unaona sabato inahusika na utakaso. Ndio maana nilikusomea ile Mwanzo sura ya pili pale mstari wa kwanza kabisa, anasema Mungu akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hiyo wanapofanya ibada siku ya Sabato wanakubali kutakaswa na Mungu. Lakini pia ukiangalia Kutoka hiyo hiyo 31 mstari wa 16 anasema kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato na kuiangalia sana. Hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote ni agano la milele. Kwa hiyo kwa Israeli ni agano la milele. Kwa hiyo Sabato ni agano la milele. Unaona ni lazima waishike na kuitunza. Kwa hiyo ni muhimu sana Mungu mwenyewe naye anaeleza Katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi 19 mstari wa 30, Mungu mwenyewe anasema pale, zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Unaona, Mungu anasisitiza juu ya kuzishika sabato zake, kutunza hizi sabato zake. Kwa hiyo kimsingi, mtu wa Mungu, unaona mambo haya yamesemwa tokea zamani, lakini tumwangalie Mtume Paulo naye anasemaje? Anaeleza juu ya katika kitabu kile cha Waebrania, anaeleza juu ya raha. Anasema Joshua hakuwapa raha wana wa Israeli. Ingekuwa amewapa raha basi kusingekuwa na siku nyingine, lakini imewekwa siku nyingine tena ili watu waweze kuona hiyo raha kamili. Sasa hapa kuna siri ndani yake. Hiki anachokisema Paulo amekisema katika namna ya mafumbo. Ndiyo maana Petro alionya kwamba nyaraka za Paulo ukiziendea haraka zinaweza kukupoteza, na wengi wamejikwaa sana, wamepotea. Lakini Paulo hakuwa anamaanisha hivyo, wamegeuza na wamejifanyia mambo yao wenyewe. Kwa hiyo hapa Paulo hakuwa anapingana au kuifanya Sabato ionekane kwamba si kitu, kwa sababu Yesu mwenyewe amekuwa anaiadhimisha, lakini kanisa la kwanza limekuwa linaiadhimisha hii siku kwa maana ya kumhusisha na Mungu. Kwa hiyo unaona Bwana ameiweka, lakini unaona pia hata katika ile Ufunuo sasa sura ya 10 mstari wa 7, Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7, kuna baragumu inapiga pale. Malaika wa saba anapuliza baragumu. Anasema atakapopuliza baragumu ndipo siri ya Mungu itakapofunuliwa. Siri ya Mungu itakapofunuliwa ipi? Maana yake ndani ya saba kuna siri. Mambo ya Mungu katika ulimwengu wa roho, saba ina siri. Sabato ndani yake kuna siri. Pumziko hili liko pumziko kamili ambalo Mungu amelikusudia, ambalo ameliandaa kwa ajili ya watu wanaomwamini. Kwa hiyo unaona sasa hapa chini namba zinakuwa na maana kama unavyoona katika ule Ufunuo sura ya 13:18, unaona kuna namba 666 ambayo ni namba ya kibinadamu, anasema ni namba ya mnyama. Kwa hiyo unaona namba 6 inaonekana ya kibinadamu. Kwa hiyo namba 7 imetumika kuonekana kwamba ni namba ya Mungu, inahusika na Mungu anaposhughulika na mambo ya wanadamu. Kwa hiyo unaona sasa hapa namba 7 inavyoonekana kwenye Biblia. Nilijaribu kukuletea hapa vile inavyoonekana katika kitabu cha Mwanzo. Unaona neno 7 au namba 7 imejitokeza mara 54, wakati namba 6 imejitokeza mara 9. Lakini kwenye kitabu cha Mathayo namba 7 imejitokeza mara 10, ikiwemo pamoja na Sabato, unaona ni karibia mara 19, wakati namba 6 imeonekana mara 3. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume namba 7 imeonekana mara 8 na Sabato mara 10. Kwa hiyo unaona ni kama mara 18. Wakati Ufunuo hii namba 7 imeonekana mara 35. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaona kwamba 7 ni namba ya Mungu. Mungu anapoamua kufanya kazi na wanadamu, hiyo namba ina maana. Kwa hiyo siku ya Sabato ilikuwa inatambulisha wana wa Israeli, ilikuwa ni picha ya Mungu kwamba liko kusudi ambalo amelikusudia, kuna siri ambayo ameiweka ndani yake, na siri hii ni pale ambapo Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili, ndipo Israeli nao wataona amani yenyewe, wataona ukamilifu, lakini pia watakatifu wa Mungu watapewa miili mipya. Kwa hiyo kutakuwa na raha yenyewe, lakini wale ambao watakuwa hawana chapa ya mnyama, lakini pia wamefanikiwa kuishi katika utawala wa Yesu wa miaka 1000, wataona amani sasa yenyewe. Kwa hiyo tunaona hii raha inayosemwa hapo ndiyo inakamilika. Kwa hiyo tunapoiadhimisha siku ya Sabato, si kwa maana ya kujiita sisi kwamba ni wa siku. Hapana, sisi sio watu wa siku, hatuwezi kujiita hivyo. Sisi ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo si vema kujiita kwa majina ya siku. Wengine wamejiita 50, wengine wamejiita 7. Hii haina maana njema, lakini wote sisi ni wa kanisa la Mungu. Kwa hiyo unaona hapa kuna pumziko ambalo litaletwa na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo unapofanya ibada siku ya Sabato, maana yake unatambua, unajikumbusha kwamba Mungu anashughulika na maandalizi mazuri ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Lakini ndugu yangu mpendwa, ukumbuke pia kwamba hii namba 7 sasa inahusika na Mungu anaposhughulika na mambo ya wanadamu. Lakini mbele kabisa ukija ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 utagundua kwamba si namba 7 tena, wakati kuna mbingu mpya na nchi mpya, unaona ni namba 12 inatajwa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, niseme kama ingekuwa kwa maana ya vile ambavyo tunasema teknolojia imeendelea, maana yake katika ulimwengu wa roho upande wa Mungu sasa anatembea na 7G.
Lakini baada ya ujio wa Yesu Kristo, tukishamaliza kwenda kwenye mbingu mpya na nchi mpya, ni 12G ambayo nafikiri sijui kama kizazi hiki kinaweza kufikia. Kwa hiyo haya mambo kwa Mungu kuna mambo makubwa na mazuri ajabu. Kwa hiyo ni hitimishe kwa kusemaje, mpendwa mtazamaji wangu, hebu tukubali kujisahihisha, tulikosea. Sabato sio siku yoyote, huwezi kuiita siku yoyote. Sabato ni siku ya saba, na hiyo ndiyo ya Bwana ameiweka tuweze kuiabudu. Sisi wenyewe tulikuwa huko mwanzo, tulisema tumemwamini Yesu, tukawa tunaabudu katika makanisa hayo ambayo yanafahamika kwamba yanamwamini Yesu, lakini tulipokuja kuangalia maandiko tukagundua kwamba kuna kosa limefanyika. Tunatakiwa turejee katika maandiko, tufuate maagizo. Hatuwezi kuvunja amri ukawa salama. Unaingiaje mbinguni umevunja amri? Amri zimewekwa kwenye sanduku kuwa ushuhuda, wewe umevunja, unaingiaje? Kwa hiyo Sabato inabakia kuwa siku ya saba. Kwa hiyo ndiyo maana tukatoa somo likaitwa tulikosea. Kwa hiyo lazima tukubali kujisaisha. Kwa hiyo nikuombe mpendwa mtazamaji, rejea katika Biblia yako, soma, pitia, muombe Roho Mtakatifu, halafu uone hiki ambacho sisi tumekiona. Mungu akubariki sana wewe ambaye unatazama popote ulipo katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe, usiache kutoa comments zako katika namna ya staha, kwa sababu hatutaki kumomoa, tunataka kujenga. Usiache kuuliza maswali, lakini usiache ku like na kushare hizi video kwa watu wengine ili watu waweze kuelewa. Lakini kama unadhani una hoja, hasa ndugu zangu hawa ambao wanajitambulisha kwamba wao wamekwisha kumpokea Yesu, kuna mambo mengi ya kujifunza. Ningetamani tuweze kuonana, tutengeneze, tuweze kusema mambo haya kwa uzuri. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Lakini wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo, hebu tafakari pia kumpokea Yesu Kristo. Ni kumwamini na kumkiri, kisha unafanya ubatizo na Yesu Kristo anaingia ndani ya maisha yako na unaanza kuishi maisha ya kufa kila siku, maana yake maisha ya kuikataa dunia. Mungu akubariki sana sana sana. Niseme Maranatha.